Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
E bwana, mwana HAS_BILLION, leo ni moja ya siku ambazo of course karibia kila ambaye amepita mitandaoni ameona kila ambacho HARMONIZE ameweza kukiandika maalum kabisa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe MAGUFULI. HARMONIZE ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuiweka picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe MAGUFULI, na kisha akawa ameandika ujumbe mahususi kwa ajili ya rais huyu. Ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: umahiri, utaalamu na utashi wa kiongozi unadhihirika zaidi katika kipindi cha shida, yanapotokea matatizo makubwa. Kama kijana Mtanzania, basi mimi sina budi kujivunia na sitoacha kumshukuru Mungu kwa kutupa zawadi hii ya pekee kabisa. Ametupatia kiongozi aliye imara na kiongozi ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kiongozi mfanyakazi ambaye anafanya kwa maslahi ya umma. Na shukrani zangu za dhati ziende kwa baba wa taifa, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwalimu wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Lakini pia shukrani zangu ziende kwa mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi kwa awamu ya pili, na pongezi pia ziende kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Dr. Benjamin William Mkapa, na tunajivunia mengi mazuri ya baba yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya nne. Shukrani za dhati, neema pamoja na dua zikufikie popote ulipo Dr. John Pombe MAGUFULI kwa kuiendeleza hili gurudumu lenye ndoto za Watanzania wote. Hakika umefanya mengi mazuri na ya kustaajabisha sana. Tumeona na tunazidi kuyaona, kuanzia elimu, mahakama, ujenzi, usafiri, vituo, lakini pia mpaka ndege. Umekuwa ni kiongozi ambaye umeweza kuvileta. Mimi nina mengi ambayo siwezi kuyaelezea, ila kikubwa zaidi ni hili la kujaribu jinsi gani umeweza kuturudishia amani na kutueleza kwa Mwenyezi Mungu na kusimama peke yako kama kiongozi na kuionyesha njia tunayotakiwa kupita katika kuvuka mtihani wa korona. Hili litabaki katika vichwa vya kila binadamu aliyetimamu duniani. Wapo waliokubeza na kukukatisha tamaa, ila ulisimama kama kiongozi na kuweka msimamo wa 99% na hakika limefanikiwa. Na wengine wengi wakaja kugundua baadaye sana, na waliokuwa wanapinga vikali kwa 100% leo ndio wananufaika na wanafurahia sana kile ambacho ulikifanya. Najua wazi umewasamehe bure, na naomba nimalize kwa kusema kuwa maono ambayo Mungu kakujalia ni makubwa mno. Bila shaka tunajivunia na tunayahitaji zaidi katika miaka 5 inayokuja. Mimi ninazungumza haya kwa niaba ya vijana wote. Tupo tayari kushuhudia uchaguzi, lakini sorry, sio uchaguzi, ni uteuzi utakaovunja rekodi Afrika kwa kishindo cha 100%. Hongera sana chama tawala CCM, tunaamini katika chama. Hashtag MAGUFULI TEMBO. Hakika MAGUFULI ni tembo. Mwana HAS_BILLION, huo ni ujumbe ambao HARMONIZE ameutuma mahususi kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe MAGUFULI. Lakini pia HARMONIZE kuishia hapo, aliendelea pia kuweka ujumbe mwingine ambao ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jumbe mbalimbali ambazo alikuwa ameziandika na kuziposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Harmonize mara baada ya kuweza kumaliza ujumbe huo wa kwanza, aliweza kuweka video kutokea BBC, video ambayo ilikuwa inamuonesha mtangazaji anayeitwa Salim Kikeke, na kisha akaitumia hiyo video kuweza kuandika ujumbe ambao yeye alikuwa ametamani kuweza kuweka. Aliweka video ambayo tunaenda kuitazama muda sio mrefu, na kisha akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa maono, hashtag Magufuli ni tembo. Mimi naomba nikupeleke straight ukatazame kile ambacho Harmonize alikiposti kama video ambayo iliambatana na haya maneno ya maono, hashtag Magufuli tembo. Tuungane pamoja.
Inawezekana tunaweza tukaishi na huu ugonjwa kama wanavyoishi watu wenye ukimwi, wenye surua, wenye TB na nini, na maisha yakaendelea. Tuache kuogopana, tuache kutishana.
Duniani, WHO limesema virusi vya korona huenda visiondoke na watu wakalazimika kujifunza kuishi navyo. Mtaalamu wa masuala ya dharura wa WHO Michael Ryan ameonya dhidi ya kujaribu kubashiri lini virusi hivi vitatokomea. Ametaja magonjwa mengine kama vile ukimwi na surua ambavyo havijatokomezwa licha ya kuwepo kwa chanjo zake.
We have a new virus entering the human
Tuna virusi vipya vinavyoingia kwa binadamu kwa mara ya kwanza.
for the first time.
Kwa hiyo ni vigumu mno kubashiri lini tutavishinda.
Therefore, it is very hard to predict when this virus may become just another endemic virus in our communities.
Virusi hivi huenda vikawa kama magonjwa mengine katika jamii zetu, na huenda virusi hivi visiondoke kamwe.
And this virus may never go away.
Sisi ni Tanzania mpya.
Hata hivyo pia mwana HAS_BILLION Harmonize hakuweza kuishia hapo. Harmonize pia aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hashtag Magufuli tembo. Aliposema tuingie misikitini, makanisani, tumuombe Mungu kutokana na janga hili la corona, wapo waliopinga, ila Mungu alivyo wa ajabu, hata rais wa USA pia akawa na mtazamo sawa na JPM. Tunahitaji haya maono kulifanya taifa lizidi kwenda mbele kwa kasi ya ajabu. Hashtag Magufuli tembo. Harmonize akawa ameiweka pia video ambayo ilikuwa inamfanya rais kutokea nchini Marekani aweze kusikika, kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza pia ukamsikia.
Today I'm identifying houses of worship, churches, synagogue, and mosques as essential places that provide essential services. Some governors have deemed liquor stores and abortion clinics as essential, but have left out churches and other houses of worship. It's not right. So I'm correcting this injustice and calling houses of worship essential. I call upon governors to allow our churches and places of worship to open right now. If there's any question, they're going to have to call me, but they're not going to be successful in that call. These are places that hold our society together and keep our people united. The people are demanding to go to church and synagogue, go to their mosque. Many millions of Americans.
Mwana HAS_BILLION katika kuhakikisha kwamba Harmonize anaitimiza adhima ambayo ameipanga, lakini pia ameweza kutusogezea moja kati ya caption nyingine kutoka kwa rais wa nchi ya Kenya. Then akatuandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: huyu ni rais wetu wa majirani zetu 254 Bwana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akiliunga mkono wazo la Magufuli baada ya muda kidogo kuweza kupita. Love you Kenya, hii ni letu sote, litapita. Endeleeni kumwomba Mungu na kuchukua tahadhari. Hivi ndivyo ambavyo maono ya Magufuli yalivyokuwa.
Wakati umefika, na nimeambia mawaziri wetu na haswa maofisa wetu wa afya waanze kuambia Wakenya, waanze kuwaeleza Wakenya ya kwamba hatuwezi kuendelea na lockdown.
Hatuwezi kuendelea maisha na curfew. Na tukifungua hii ugonjwa ukianza kuenea, Wakenya lazima mujue ya kwamba itaenea, kwa sababu sisi wenyewe, mimi Uhuru, Matiang'i, wewe na ule mwingine, hatujatimiza yale masharti ambayo tumepatiwa. Lakini tukiyatimiza, wenzangu, tutapona. Tukiyatimiza, wenzangu, we shall overcome, tutashinda. Mimi sina shaka na hiyo, na ndipo naendelea kusema.
Mwana HAS_BILLION, na huo ndo ujumbe ambao Harmonize ameuachia mara baada ya kuweza pia kuambatanisha na video ambayo umeisikia pia live kama ambavyo nimeisogeza kwa ajili yako. Nini maoni yako kulingana na kila ambacho amekifanya? Unaweza ukaniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in live kupitia hapa HBTV. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.